Ile ambayo linaendelea hivi sasa kwamba Ahmed Ally amekuwa akiwafanya wapinzani wajiandae kwa kasi kubwa zaidi, pengine hata kabla ya maandalizi yao, kwa maneno ambayo amekuwa akiyatoa kwamba wala hatuwezi labda kutufikia mpaka mbingu ya saba. Unalizungumziaje mzee wangu mzee Masatu?
Mimi nifikiri namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema tena, kama ndugu yangu alivyosema. Unajua Ahmed Ally amekuwa kama muhimili mkubwa sana kwenye klabu ya Simba. Ahmed Ally ndo amekuwa watu wa kuondoa watu kwenye pressure. Ni mtu ambaye amekuwa kwenye kuituliza, yani kuwajenga kisaikolojia kila kitu. Ahmed Ally hakuna sema anapokosea hata mara padogo. Sio, unanielewa? Yule jamaa yuko sahihi kulingana wakati uliokuwepo. Unajua kuna wakati unakuja unalazimika kwenda nao jinsi ulivyo. Kwa hali ya Simba ilivyofikia sasa hivi na vita ilivyokuwepo na vyombo vya habari na wachambuzi na kadhalika, akitoka Ahmed Ally tumekwisha. Ili libebe na ulikubali. Lakini jamaa amekuwa kama godoro. Godoro aliogopi uzito wa mtu, utalala tu, utaamka, utaondoka. Ndo kama Ahmed Ally. Unanielewa? Yule kama godoro ambaye aliogopi uzito. Wewe utakuja utalala, utainuka, utaenda kwenye shughuli zako, utakuja utalala tena. Kulingana hali ilivyo sasa hivi, Ahmed Ally ndo amekuwa mtu wa kuipoza, ndo mtu wa kuamsha, amsha kama alivyosema ndugu yangu kwamba huwezi ukaingia kwenye unyonge kwenye timu kubwa kama ilivyo klabu ya Simba ndani ya Tanzania. Na haiwezekani ukaishusha Simba kwa sababu ya kuongea tu kwenye mitandao. Hapana, kuna Simba imejitengenezea ngome yake ambayo inayo. Sasa inahitaji mtu kama Ahmed Ally. Ahmed Ally yuko sahihi. Na sioni mahala popote angekuwa anatukana kweli ningesema Ahmed Ally anatukana. Lakini Ahmed Ally anatoa maneno ambayo ya kujenga, ya kila siku anatoa maneno ya kujenga. Na bila kuamka yule, nafikiri Simba angekuwa anabaki sasa hivi watu wawili kulingana na hali ilivyo. Angalia sasa hivi tunatengenezewa maneno kwamba Simba ina wachezaji, imeshindwa kusajili, sijui haina striker, sijui yani maneno yote yanatengenezwa yote yani kutaka kuizofisha Simba na kuitoa kwenye reli. Lakini ukweli mimi niseme hivi, Ahmed Ally yeye aendelee na nafasi yake, yuko sahihi.
Mzee Masatu, unasema Simba inatengenezewa maneno, inatengenezewa maneno au kocha amesema kwamba hakuna striker?
Habari ya kusema hakuna striker hilo unaniambia wewe.
Amesema Benchika. Kasema baada ya mchezo.
Mimi sijapata mahali popote kusijasikia hilo.
Ngoja mimi nikwambie.
Sijalisikia la Benchika kusema kwamba hana striker. Kama hana striker, mbona yuko robo finali, anaelekea kwenda robo finali?
Anakuambia Simba inahitaji strong striker, striker mwenye nguvu, mbunifu zaidi.
Lakini kumbe wapo.
Wapo lakini sasa wale hawalipishi.
Sasa ulivyosema hakuna striker ndo nimeogopa mimi.
Ukajua kwamba hamna kabisa.
Kwamba hamna kabisa striker. Ndio maana mimi nimekataa.
Wapo lakini hawalipishi.
Unanielewa? Kama yeye anahitaji mchezaji mwingine wa ziada, ameona kwamba waliokuwepo kidogo wanatiatea.
Wanateatea.
Hii ni mtaalamu, tumempa jukumu ya kuiangalia timu yetu. Na ndio mwalimu mkuu na ndio manager wetu kwenye klabu ya Simba, ana haki ya kuzungumza. Lakini mimi siku nilivyosema kwamba hatuna striker kabisa.
Ukajua wapo kabisa.
Mimi hapa nafikiri mimi nisingekubaliana naye. Lakini kwa kutoa mawazo ya namna hiyo ni jambo jema.
Ungekataa.
Ni jambo jema.
Nataka nirejelee kwenye kauli yako hapa. Umesema kwamba kwa hali iliyopo kwa sasa Simba, Ahmed Ally asingekuwepo hali ingekuwa mbaya sana. Kwa lugha rahisi, Simba ina hali gani sasa hivi?
Kwa yani inamaanishaje? Kwa uadui uliokuwepo kwa wachambuzi wa michezo na vyombo vya habari haviipendi Simba. Kila siku wanaandika jambo ambalo ni baya tu. Brother, finali lazima iishe. Hakuna finali isiyoishe duniani. Lazima iishe, mtu achukue ubingwa, lazima iishe. Hiyo kwa njia ya dakika 90, kwa penalty, uongeze, lazima mshindi apatikane katika finali. Lakini sasa jambo limekuwa kama jipya Tanzania haijawahi kupatikana hiyo. Yaani duniani kote haijawahi kupatikana finali isipokuwa Mapinduzi na ya Mlandege na Simba Sports Club. Inabebwa kwa uzito mkubwa. Unaelewa? Lakini mechi ya kawaida kama mshindi lazima apatikane. Anayecheza vizuri siku hiyo ndio anayebeba kikombe. Lakini alizungumza kama mimi nimepata milioni 70. Hilo mbona alizungumza kwamba Simba kaja na milioni 70, hajapata hasara, kalipiwa nauli, chakula, viwanja vya mazoezi, lakini kapata kwenye akaunti yake milioni. Nani alizungumza hili? Lakini anazungumza tu Simba kama kwamba kapotea, kama hajapata chochote. Sasa mpira ndio uko hivyo. Sasa ndio tunasema sisi nguzo yetu ya kuturudisha kwenye mchezo ni Ahmed Ally. Timu imeshuka hapa, Yanga wamezomewa sana. Kwa sababu wameshuka wachezaji wenyewe, hawana mtu yoyote. Lakini mwanaume kashuka na kashika bendera ya Simba kwamba bendera bado ipo na hii ndio nguzo yetu.
Na slogan yetu Simba nguvu moja. Watu wameitikia. Habari ya Mlandege ya Simba kuchukua kombe imeishia pale bandarini. Tuko vizuri na timu yetu. Sasa mtu huyo hiyo miongoni mwa neema ya Simba tumepata ni Ahmed Ally.
Kwa hiyo kuna wachambuzi na waandishi wanaichukia Simba.
Sana, wengi sana, wengi sana. Na wewe tu sasa hivi wapo unapiga. Tunao wengi tulikuwa nao hapa. Mwisho anaambiwa usifike stesheni.
Waandishi hao
Wanapewa hela wanaambiwa usifike.
wanapewa na nani?
Bana, hii dunia inajulikana. Hata wewe sasa hivi hapa.
Hata mimi.
Wewe jaribu kuja hapa mwezi mzima. Uje hojiane hapa. Alafu wewe mkweli, haki lillahi. Alafu tuambie kwamba nimepokea simu ya kuambia nisije station.
Nani anawapigia waandishi?
Oh, sisi tunajua.
Sasa watu wajue, ndio tuwajue hapa.
Wewe subiri tutafanya interview nyingine ya vitu vya namna hiyo. Lakini ukweli Ahmed Ally sisi tunaye bega kwa bega. Ile ndio nguzo yetu na ndio hamasa yetu. Simba ndio maisha yetu na ndio klabu yetu. Sio, umeelewa?
Sasa
Zaidi ya hapo sisi hatuna maneno yanayotengenezwa. Hii sasa hivi wameshakwama kwa Ahmed Ally, wanaanza kumtengenezea watu maneno kwamba huyu ndio anasababisha Simba ikae vizuri na wanachama kutokuyumba na mashabiki na wapenzi wake dunia nzima. Jana nilikuwa naangalia mechi moja ya Egypt na Msumbiji. Msumbiji anakwenda kupiga goli la pili. Kuna watu wameinuka pale na jezi za Simba kushangilia Msumbiji, wamevaa jezi za Simba. Sasa kwa nini mimi nisifurahie Simba? Na Ahmed Ally anapopiga kelele kwa nini nisifurahie?
Hawajasikia kwamba mechi ya timu ya taifa ya Misri na Mozambique, AFCON ya Ivory Coast.
Na Mozambique. Ivory Coast. Ndani ya Ivory Coast wanakwenda kupiga goli la pili.
Mozambique wanapata goli la pili. Lakini mashabiki wa Lamko wamevaa jezi za Simba.
Mashabiki wameinuka pale kutoka Msumbiji wana jezi za Simba watatu.
Yanga mpo wapi Yanga? Yanga wapo hapa?
Sasa kwa nini sifurahie Simba bana? Ahmed Ally aendelee, ndio anasababisha mpaka Ivory Coast jezi zinafika. Makonde wakija hapa wanachukua jezi wanatembea nazo dunia nzima. Sasa kwa nini tusimbebe mtu kama huyo? Tutamfanyia dua, tutamlinda Ahmed Ally kadri itakavyokuwa. Kadri itakavyokuwa Ahmed Ally tutamlinda. Tutamlinda kwa nguvu zetu zote kwa sababu hana baya. Hana baya.
Mzee wangu alikuwa anasema kwamba mara mwisho mmoja mzee wako MZEE Masatu alisema kwamba Yanga ikishinda anaumia mno. Vipi Simba ikifungwa anaumia mara ngapi?
Sasa sawa na mtu hili swala unagusa kama mtu kafiwa na mwanae, kama mtu kafiwa na baba yake, kafiwa na mama yake. Yaani maumivu yale ndivyo ninavyopata mimi. Lakini ni sehemu ya mchezo. Mimi nina kauli moja. Simba ifunga hata goli milioni. Iko kwenye kiwango gani? Nikijiridhisha kwamba Simba imekuwa bahati mbaya, lakini kiwango chake ndio hiki hiki. Kama nilivyoona Mlandege, mimi siwezi kulalamika hata siku moja. Kwa sababu ni mpira, lazima matokeo yapatikane. Lakini kwenye kiwango gani? Sio cha ile goli tano, ya goli tano hapana, hapana.
Zinauma zile.
Zile sio kile kiwango, hapana, sicho.
Ila goli moja Mlandege sawa.
Fresh haina shida.
Ila goli tano zile.
Hapana. Kiwango sio kile nilichokizoea mimi. Ndio hivi kama unavyoona. Mtu anapiga goli unakwenda kuzuia kwenye goli lako kwa sababu unajua mimi nakuja kila dakika, mimi nakuja niko kwako. Performance ni nzuri. Sio, umeelewa? Kufungwa timu duniani zote zinafungwa, Madrid, Bayern, nani, Barcelona, Liverpool, timu yangu kubwa katika dunia na bara la Ulaya. Zote zinafungwa na finali lazima iishe. Sio, umeelewa?